Siendi kokote. Thank you. Aya, nisha confirm sasa PC number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 pia nimeconfirm. Sasa yenye mabaki ni number 6, Clear Kenya 10,000 ni hii hapa. Imagine lazima watanilipa Malkia. Aya, Clear Kenya 10,000. Bernard Ochilo, na hiyo ndio namba yake. Well, analyzers, I hope mme grab hizo namba zote, mtaanza kazi yenyu. So ni hivyo. So that one 10,000. So that is a total of 40,200, my money that I'm asking kindly. Mimi nakuja kwa moyo wa unyenyekevu, naomba tafadhali, Nancy, nirudishie pesa zangu. I am actually traveling to Mombasa shortly. I may actually check in the office to find out how the case went, but I need my money back. Tafadhali, sijalipisha chakula, sijalipisha place pa kulala, hata hii kazi sijalipisha. Nilifanya kazi ya bure kama mama, kama Nancy. Nancy, najua uko hapo. Tafadhali nilipe pesa zangu na kuomba. Thank you. Guys, chukueni mic sasa, nimemaliza. Nilipe pesa zangu. Usiniharibie jina, nilipe tu pesa zangu. Asante. Aya, chukueni mic. Nani? Queen Super chukua mic, Magi chukua mic, nimemaliza. Judge ni kama amelala.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mute.
Sawa.
Jesus. So anyway, guys, nimemute. So listen, Lioness, listen, Ati, listen to me. Wewe umejaribu associations za TikTok umeshindwa. Kidogo kidogo you are Ati Roch. Yeah? Oh, Roch ni babe. Roch ni blah blah blah. Kidogo kidogo mnakanyagana. Kidogo kidogo anasema huyo mama mwenye aliua watu asinitaje. Huh? That is your life on this earth. Nobody lasts around you. So leave my shit alone. It is not your shit. Thank you very much. Okay? Thank you. Leave my shit alone. You've already used my name. You are known. That is all. Move on, madam. Hala.
Mwambie tukome mimi na wewe.
Tukome, madam.
Kome, akome jaji.
Do you know what, Judge? By the way, kitambo, acha nikwambie. Do you know that Njeri ameniona, mamake amenituma, ndio huyo atasema okay, basi tuende. Waelewa? That is what I thought it was. Kumbe it was something more complicated. So instead of Njeri kukuja, brother yake huyo wa katikati ndiye alikuja. Akiwa amekuja akaniambia, oh, nini ati nani amewatuma? Ati mama yako, mama yenyu ndiye amenituma. Alafu sasa akaniuliza, nikamwambia mamako hata hapo ako hapa kwa simu ya so ndio sasa hapo kwa simu nikampatia, oh, aya, ongea na mamako, waelewa, because the mom was on the phone with me at that time. Nikipatia huyo mtoto simu, kijana mdogo tu under 18, I think ako 16 ama 17. Kijana akafanya nini? Akachukua simu hivi, akasema aka end call hivi, akasema huyo mama ako na makelele, sitaki kumwongelesha. Waelewa? So hapo ndio nikawa confused. Nikashangaa, did these people tell me the truth about what is going on? So now wakafanya nini? Akarudi ndani akaniambia, akiwa anarudi ndani kwenda kwa nyumba, akaniambia ya kwamba tutoke hapo, mamake ametuma watu wengi before, hawajawahi toka hapo, so tutoke na tuende kabisa, hawaendi popote. So now mimi sasa nikaenda nikakaa mbele ya duka hivi, mbele ya shop. Sasa niko live, waelewa, niko live, niko hapo mbele ya shop. Kidogo kidogo ameshaita babake, babake ashakuja na hama nyundo hivi, anataka kunigonga na nyundo. So hapo ndio kidogo kidogo babake Anaanza nini vurugo, anaanza vurugo. Akaanza sasa kuchukua mawe, anataka kunigonga na hii mawe. And that is what I recorded, waelewa, him going to beat me with the rock. Aya, after that he came for us now, ananivuta akanipeleka kwa barabara, baba ya huyu mtoto. Saizo ujue niko live kwa TikTok. All this was recorded. I even played it all here. Everyone saw. Aya, kidogo kidogo na Miriam renew at me tafadhali. Kidogo kidogo nini, niko hapo kando ya barabara, huyu baba ameshaleta umati, watu wengi wanataka kunilynch. Aya, akanishika cause nilikuwa na dera ya nini hivi, dera kama hii yangu yeah. Margaret, thank you so much. Dera hii ya soft, nice soft cotton, pure cotton dera. So mimi niko hapo na dera yangu soft nice ya pink. Hiyo dera, because it's very soft cotton, inararuka kama karatasi. It just came apart like that. You understand? Alinivuta hivi akaniacha uchi. Dera iliraruka yote. Nilibaki uchi kando ya barabara in front of umati, a big, big mob that was ready to lynch me. By good luck, thank you so much, Ann Miriam. By good luck sasa nikaingia ndani, nikaingia kwa, akanivuta huyu mzee. I think he sensed danger because these people were going to lynch me. He sensed danger, ndio huyo mbio akanivuta akaniingiza kwa tuktuk. Hapo kwa tuktuk ndio sasa nikafanya nini? Nikatafuta sasa nguo ingine kwa bagi yangu. Sasa nikajivalisha hapo tu kando yake. Imagine nimekaa hapo najivaa, huyu mbaba ako hapo na kijana wake mkubwa wako hapo kando yangu. I am naked, stark naked with only my panty and my bra. Sikuwa hata na boxer. It was bad, guys. So then I put on something on top and then we got to the police station. Alikuwa anaambia huyo mtu wa tuktuk anipeleke kwa shop yake. Waelewa?
Panti ilikuwa rangi, panti ilikuwa umevaa ilikuwa rangi gani?
Black, judge, black panty.
Thank you.
Okay. It's just so long. Yeah, so anyway, so alikuwa anaambia hao watu wanipeleke kwa duka yake, huyu mtu wa tuktuk anichukue anipeleke kwa shop yake, asinipeleke kwa polisi. Waelewa? Mtu wa tuktuk akakataa. Nikamwambia pana, twende kwa polisi. Mtu wa tuktuk akakataa kumpeleka kwa shop yangu kwa sababu huko pia alishapigia watu simu wajitayarishe, ananileta huko. Waelewa? Ya biker, sio boxer. Sikuwa nimevaa biker, vaa biker. Yeah, because sometimes I wear biker on top of my panty, but that day I did not have a biker. Yeah, ilikuwa tu hivyo. So anyway, so never mind. So now I get to the police station, yeah, and then now tukaanza kuongea na mapolisi. Hapo ndio polisi wakaanza kuleta kelele hapo kwa station. Polisi wakafanya nini? Wakawafukuza nje wote, nje ya gate. Mimi ndio nikabaki hapo ndani because now they wanted now to harass me in front of the police officers. Waelewa? He wanted to do some kind of mob justice. You understand? But polisi were not taking it. Walifukuzwa nje kama kitu ingine. Wakatoka hapo na huyo kijana wake na marafiki zao wenye walikuwa washa kusanyika, wakafukuzwa nje, wakabaki. Wakaambiwa kesho warudi station mapema na watoto. Keshoe basi mimi nikarudi station. Ya, nilichukua OB yangu, well, nirudi station keshoe ili tuongee. Aya, tufika kwa station, they did not show up kwa sababu alijua alikuwa anaenda kushikwa akishow up. So he came, nikaonyesha, but by the time he was coming, no, he did not come the following day. I went to the station. I showed the officers videos of him actually attacking me. Wakaona hiyo time amebeba mawe akanigonga nayo hivi. Mawe haikuniguza, but kwa video you can easily tell that alinirushia mawe, waelewa? So na nyundo. So the officers saw all these things, alafu sasa wakaanza kumhunt down, wakaanza sasa kumtafuta, wakapiga masimu, wakamwambia kuja station. He never showed up. That is when the officers got angry. Okay, so the OCS, especially the OCS, was not happy with him. Aya, kidogo kidogo, guys, tukaanza sasa kesi na yeye. The following day tukaenda tukaanza kesi, akaenda akashikwa. Okay, he went and they arrested him, they brought him in. This is now purely on assault. Hapo sasa wakishamleta ndani, wakafanya nini? Wakamwingiza kwa cell, wakamsomea nini mashtaka, and ni hivyo akapewa bond ya 10,000.
Aya, watu hao wakakuja wakalipa hiyo bond, akatoka. Aya, we were to meet the following day at the station, so we talk again because the evidence against him for assault were too much, zilikuwa mingi. So the following day akakuja station na watoto wake, aliambiwa kuja na watoto wako wote, akaja na watoto. Aya, hapo sasa akatoka station akaenda children's office, tukakutana naye kule children's office, tukatatua kesi kule, tukapewa referral kwa sababu watoto sasa hatungetoa hivyo venye nilikuwa nadhani tungewatoa, kwa sababu watoto walikuwa wanataka wabaki na nani? Na baba. Kwa hivyo hatungewatoa hivyo, lazima tungeenda through koti ndio tuwatoe through the court. Aya, sasa hapo ndio sasa huyu mzee tukapewa referral na nani na nini na children's office, tukaenda nayo kwa organizations zenye tulitumwa. Mimi nikaenda kwa I think Clear Kenya, aliye akaenda kwa organization ingine. Hivyo ndio ikafanyika. Ile organization nilienda nikalipa everything, huyo jamaa akaanza kesi, process ya kesi ya koti, okay, and all that nilikuwa na communicate na mamake Njeri, kila kitu everywhere nilikuwa nalipa pesa, nilikuwa na communicatea atani. Guys, network, oh gosh, my network is gone. Oh, iko. Thank you so much, guys. Thank you. Yeah, iko. So guys, so hapo ndio ISIS here. Hapo ndio sasa nikafanya nini? It's back. Thank you so much. Thank you, Soft. Thank you. So hapo ndio sasa nikafanya nini? Nika guys, mute. Mute guys, mute, mute, mute. Mutini. Mutini. Thank you so much. Thank you. Aya. Aya. Nani tena kuna kelele Mungu wangu? Okay. Thank you. Aya, kuna okay guys, I'm just adding a few people so that the boxes are full because nafikiri judge anaenda kuanguka saizi. Ni kama ako either ana network ama amelala. Don Philip, let me up Don Philip leo ajisikie asikie raha. Aya. Aya guys, so ni hivyo. So tukaenda mimi sasa ile referral nilipewa nikaenda nayo ile organization kwa sababu mimi my focus, those who know me, when I take something to do, I do it thoroughly, I do it well. So mimi nikaamua wacha nifuatilie hii kesi mpaka at least hata kama yule kijana amekataa kutoka, huyu mama apate huyu msichana wake mdogo, kwa sababu msichana apparently hajazaliwa na huyu mbaba, kwa hivyo kumtoa sio ngumu, waelewa? So ni kama hawa watoto all along walikuwa wanadanganya mama wanataka kutoka, kumbe walikuwa wanatafuta pesa, waelewa? Walikuwa wanamdanganya ili awatumie do, when in actual fact hawako wanataka kutoka. Achi, welcome darling, welcome, nice to see you. So ni hivyo. So sasa mimi sasa nikafanya nini? Nikaenda sasa organization yenye nilipewa referral na Children's Office, nikaanza process. Jamaa mwenyewe mwenye nilimpata kwa hiyo ofisi, a very good man, he told me, I told him we want a DNA test for on the man. Akatuambia instead of going for the DNA test, take it, tell, request the court for the man to hand over the child directly to you. That is all we need. Tell the court that you want your daughter back. Now, if the man refuses, ndio sasa koti ita order DNA. Sasa bili ya DNA haitaenda kwenyu, itaenda kwake. Mnanielewa? That is what he told me. Then I said, that's good. So how would we go about this process? Akasema, the fee is 10,000. You pay 10,000. I process, I mean, I organize the paperwork. I put the case in through E whatever, E something, you know, the judiciary part of the e-citizen, the judiciary part.
Judiciary, e-filing, e-filing.
Yeah, e-filing. Yeah, e-filing. So akaniambia I'll do the e-filing and everything. So I paid the money. Again, everything, I've got evidence. All these things I was communicating with this mama mtoto. Guys, at that time I had money in on my M-Pesa that had moved from the UK that I was going to use to purchase the tuk-tuk. Okay. So I also had, I did not plan on buying a tuk-tuk while in Mombasa, but I happened to see this A vehicle that was using solar. It had a solar panel on top. And I said, I have to buy one. So it was not like mimi nilienda kwa agenda ya kununua tuktuk. No, I just happened to see an eco tuktuk and I thought this would work in Kisumu. Let me buy one. Okay? So yeye ako hapo, nimeona akisema kwamba mimi nilienda na agenda ya kununua tuktuk. That cannot take me to Mombasa. Hiyo haiwezi nipeleka all the way to Mombasa. That was just a by the way. So hii pesa yenye nilikuwa nayo kwa akaunti yangu kwa M-Pesa, hata nilikuwa namuonyesha. Every time natumia do, anaona M-Pesa balance yangu. I had transferred around 200,000 from the UK to my Kenyan M-Pesa. So now I had this money in my M-Pesa. So she did not really need to pay immediately. So nilikuwa namwambia, anasema lipa tu, nalipa. Hivyo, every single thing. So I paid for all these things mpaka nikatumia a total of 40,000. Let me get the figure. 40,000, 40,200. That is the total amount I used. So let me now start presenting the evidence. So hii pesa ndio huyu mama anani owe. Akona deni yangu 40,200. Mind you, sikumcharge accommodation, sikumcharge food. Waelewa? Hata hiyo kazi yenye nimeenda kumfanyia sikumcharge. I was doing all this free of charge. Yeah. And apart from that, I'm paying for my accommodation and I'm paying for my food. Once in a while, my people on my platform were helping me pay for my accommodation, maybe 1 or 2 days. And one time, in fact, even this Maggie sent me money for accommodation. You understand? So my hotel, all that, mimi nilijilipia mimi mwenyewe. Zote zote. Waelewa? So it was not like I was gaining at all. So anyway, so this is my evidence. I'm going to present my evidence. Okay? So I'm going to start. Okay, I'm just going to take screenshots, present my evidence. Okay. And there's another thing that I want to tell you guys that happened with this lady. Okay. Apparently somebody conned her money in the process of us working for her. Mtu tena alikuja akamcon. Ni kama mtu alimpata kwa hii page akamcon. So hiyo page pia ni kama alienda akaiweka juu yangu ya kwamba mimi ndio nilimcon. So anyway, I'm just showing you guys. I'm showing you everything. I'm taking screenshots. Okay. Nachukua tu the screenshots, the entire chat between me and her. The whole chat, ili muone what happened. Okay. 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 I'm taking screenshots, guys. I'm nearly done. Okay. All right. I think that's the end of them now. Aya, naenda kwenda screen by screen, guys, screen by screen. Aya, wacha sasa nijitransfer kwa hii simu ingine sasa niweke tu screen after screen. And then audios pia nitacheza kila kitu yenye tulicommunicate. Nitanini nitawashow 1 2 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14. Aya, airdrop. I'm airdropping them here. Okay. So they're coming from this. Okay, they've all gone. Zote zimesha airdrop hapa. So let me freeze nini judge, reduce judge. Alafu nianze sasa effect. And then flip camera. Okay. Okay. Flip camera. Okay, so this is the first screenshot in that entire conversation, not from the top, no, just from that day, that whatever. So she sent me these transactions. She had sent money to a Judy Kihari, yeah, a total of 100. This is a total of 101,000, I think. Mnaona hizo. Chukueni hiyo namba, pigeni huyo mtu. Sawa. Sasa huyu ndio mtu alimcon apparently. Anaitwa Judy Kihari. Sasa hii ndio pesa saa hizi nimesikia anasema nilimuibia, na kwamba huyu mtu ni mtu wangu, Alikuja akamuibia. Waelewa? So take that number, guys, call that whatever. So hiyo ye mwenyewe ataeleza ni aje alituma tuma pesa kama hii, all this money to this person. Yeah. Aya.
Check the dates. Note down the dates, please.
Yeah, chukueni dates. Chukueni dates, guys. Thank you so much. Aya, the next screenshot. Okay. So now, first of all, ile ni nini? Ile ilikuwa the transactions that she literally had. Now, guys, because it is court, don't mute people. Guys, because it is court, don't mute people, please. Kwa sababu hii ni koti, wacheni kuwa mute, wache tu waongee. Yeah? Aya, imagine she didn't even confirm from me. Someone contacted him from this platform. There are many people who come here to look for opportunities for conning. Hata mi wamenicon 20,000 one day, wakijifanya au ni mama sita, nikatuma hiyo 20K na ati natumia mama sita, kumbe ilikuwa con. Sawa. So ni hivyo, guys. So she lost that 100,000 because she did not check with me at all before giving out that money. In fact, what surprised me, guys, was that hii pesa alianza kuipeana saa 2 asubuhi, 8:14 a.m. 8:14 a.m. Bado nilikuwa wapi? Nilikuwa kwa hoteli. So before sending this 51K, angenipigia simu aconfirm, aone, oh, kwani umeambia mtu wako nimtumie 51,000? Yeye mtu alienda kwake akamwambia ya kwamba ati atakunini, ati atakutafutia court order through back door. I think that is why she was paying this money. Huyo mtu alikuwa anaenda kumpatia court order fake ili atoe mtoi, waelewa? Huyo mtu ni kama alimconvince akamwambia huwezi toa mtoto bila court order. Okay? Sawa, so ni hii. So that, then she sent this 51K. Saa hizo hajaniongelesha, hajaniambia nini, hajaniambia chochote. Okay, hizi zingine sijui alilipia nini, but that one aliniexplainia ni ya court order. So mimi that same day is the day that we finally niko free now. So hizi nini audios pia nitazicheza. But hapa ninampigia picha nikamtumia huyo nani baba watoto ashashikwa, kwa sababu place alikuwa anafanya kazi na police station ilikuwa karibu sana. Hasa maofisa hawakuenda na gari ya polisi, walienda tu na nduthi, waelewa. Hasa ni yeye ndio huyo kichwa kipara hiyo ya mbele, nyuma yake ni polisi, huyo ni polisi mwenye amekaa nyuma yake, sawa. So ama alidelete ndio, aliedit no. Aya, so that is the next screenshot. So the next screenshot ni hii. Sasa hii ni screenshot ya mimi so sorry, so I need to remove that because iko na namba ya sister yake. Hiyo screenshot ni screenshot mimi nikitumia dadake pesa. Okay? Nilituma a total of 4000. Let me see it. The first time dadake alikuwa anakuja nini Mombasa, kwa hivyo aliniambia nimtumie tu do atanirudishia. So the first time nilituma ilikuwa just finding the exact figure, 3000 nilituma, alafu tena nikatuma 1200. So total nilitumia dadake ni 4200. Wenye wanapiga mahesabu mnaweza anza na hesabu hapo. 4200 nilimtumia dadake. Now aya, so guys, make sure you start adding those money. Okay, tukiendelea pesa zangu zenye huyu mama ako nazo. Aya, so at this point akanitumia hii screenshot mtoto wake akiwa na mtusi, kwa sababu mtoto wake already amesikia baba yao ameshikwa. Sasa mtoto wake alikuwa na mtoto akanitumia, so nikamwambia this is bad haki. Alafu akaniambia unaona vile na feel, nikamwambia pole mama, allow me to call you. Akasema okay. So mi nikampigia simu nikamconsole kwa sababu she was really going through it. It was so sad venye huyo mtoto alikuwa anamuongelesha. Aya, so the next screenshot. So hapa nikamuuliza good morning Nancy, imagine simu ya Agatha imezima zimwa, hachukui simu, please call me. So akanipigia simu. Sasa Again audios ndio hizo nitazicheza guys. Akasema Jesus. Aya, tukaongea sana. At this point sasa, at this point Agatha alikuwa barabarani anakuja Mombasa, but we could not find her on the phone. So sasa nikawa na wasiwasi sasa, namcommunicatea nimwambie. Aya, next screenshot. Sasa hapa sasa akanitumia sasa namba ya bwanake Agatha, huyo baba Caesar. So nikampigia simu bwanake, akaniambia yes, alitoka Nairobi, ako njiani, ni venye kulikuwa na jam toka Voi mpaka sijui wapi, Mariakani sijui wapi, jam ingine hapo kubwa, hizo jams za Mombasa Road. So Agatha amefika, eventually Agatha alifika, sasa ako njiani anakuja station. Okay, so Agatha ended up arriving Mombasa 11 a.m. instead of the usual 6 a.m. Okay, so walichelewa sana barabarani. So and then next ni sasa hiyo screenshot. Akaniambia call me, nikampiga simu akaniambia call me. Aya, so this was me just communicating with her what is going on all along. So call me, Njeri wants to talk to you. So hapa ndio sasa tuko kwa police station. Nikamwambia anipigie video call. Aya, akapiga video call 9 minutes. I just wanted her to talk to her daughter because at this point now we have resolved ile kesi ya assault already. Ndungu nani huyo Waruguru amesha kuwa charged with assault. Tumesha kaa chini na maofisa, tusha square hii maneno. Mimi nikamwambia nataka compensation ya 50,000. Nikamwambia huyo Waruguru, yeah, because you assaulted me, nataka 50K. Waelewa, I just wanted to make his life a bit more difficult. Aya, akasema hana, ako na shilingi 15,000. Ndio nikakataa kuchukua hiyo 15K kwa sababu walikuwa wanataka nitupilie kesi, lazima nilipwe kutupilia kesi. So mi nikamwambia hapana, the least I can take is 30,000. So tukaandikana hapo hapo, akaagree atanipa 30K. So hakuwa na hiyo do. Sasa tukaandikana, akanilipa 5000. Sasa bado ako na pesa zangu 25,000 yenye bado atanilipa. Okay, so that is pretty much what happened. Aya, sasa tukishamaliza negotiation ndio sasa nikafanya nini? Nikaongea na nani? Sahu nivo alini assault, akanirarua nguo. Yeah, I know my rights bwana. Mimi Kenya sichezi. So hapo ndio sasa tuka nini? No, 4200. Hakuna 2500 nimetumia Philip. Just 4200 only. Okay? So hapo ndio sasa akapiga simu akaongea video call na daughter wake. And I think out of the entire operation this was the best part. Yeah. Ah, hiyo ni ya bwanake, hiyo ni bwana ya huyu Nancy. Sasa hiyo sio ya Nancy. Hiyo deni ni ya bwana Nancy. Yeah, ako na deni yangu 25,000. Aya, for assault guys. Niliyotembea uchi Mombasa. Lazima atanilipa guys. You guys are joking, man. You don't touch me like that. So hivyo, please check her health please, kama amekuwa akilala na mwanaume please. Sasa mamake akaniambia and then indeed nikamchukua mtoto nikaa chini na yeye nikamwongelesha and I confirmed that the child is safe. Na huyo baba is actually a very good dad when it comes to protection ya watoto wake. Shida yake ni kukwamilia watoto wenye si wake, kama huyo msichana, waelewa, huyo msichana si wake, sio poa akwamilia mtoto wa Nancy, inafaa aache huyo mtoto aende kwa mamake. But in terms of care asikupata shida yote hiyo, naweza sema. So nikamwambia ya kwamba mtoto ako sawa, because I had a long talk with huyo mtoto Njeri ya nikamteach about periods, nikamfundisha about mtu kumshika bila permission yake. I just decided to step in there and be a mother. So I had a very long talk as if she were my own daughter. So tukamalizana, akaniambia kila kitu and she was so happy to talk to me. Akaongea mpaka na Cindy wangu, Cindy akapiga simu wakaongea. So we just wanted to encourage her because she's a little girl and she's living with her father. She doesn't have a mom, so we just felt like she needed that bit of a boost. Tukamboost hivyo, alafu sasa tukamwacha. Alafu okay mama, I'm here with her, I'm talking to her now.
Yeah, so nilimwambia kwamba niko na mtoto namuongelesha. So after that sasa, this is now the next screenshot. Let me see. Where is the next one? Hapana, sio hiyo. Yeah, that is the next one actually. That is the next one. Yeah, that's the next screenshot. So hii screenshot sasa ndio nambreakia down pesa zote zenye nimetumia. 10,000 nilipatia PC Nyambura. Now PC Nyambura tulimpatia do kwa sababu she was going to connect us with the children's office. Yani we agreed ya kwamba hakuna venye hiyo kesi itasuluhishwa kwa station. Yeah, so she has to literally make sure we talk to the children's officer. So yeye akaongea na children's officer, aka make sure children's officer anatuona. So that one was paid to her. 7,000 nikampatia Swale. Hiyo pesa lazima pia arudishe. Okay? Kuna pesa ya Swale yenye pia bado hajapeana. And then 4,200 yenye nitumia Agatha. And then 4,000 yenye nilipa ule msichana anaitwa ule mwenye wanga kwa FYP, anajiita nani? Ule nini, legal, sijui legal whatever. Anaitwa nani guys? Anakaanga huko kwa FYP. Alikuja pia kutusaidia. Yeye ndio huyo lawyer.
Anaitwa Jesse, Jesse.
Yeah, okay. Huyo pia tukamlipa 4,000. And then OCS, the time now we were leaving, tusha malizana na yeye OCS nikamlipa 5,000. Aya, twende to the next screenshot. Hizi zote kuna evidence by the way. Okay. So hapa hii ndio hiyo huyo nani Jacqueline, na wacha nitoe kwa sababu kuna namba yake. Jacqueline tulimtoa hiyo 4,000, hiyo ndio evidence. Aya, so now the following day sasa huyo Jacqueline anajiita Jashley, sasa ako kwa live ingine ameshakula 4K from us, tena ako kwa live ingine anaongea vibaya. So nikairecord na Judge Mule alikuwa kwa hiyo live, nikairecord nikamtumia mama mtoto. Hata nikaenda nikapanda hiyo live na backup yangu moja na nikawaambia waniongeleshe, na I actually was challenging them because vitu walikuwa wanasema ni zilikuwa za kijinga. Okay, aya, so nikamtumia hiyo screen recording. Aya, next day, aya, so hii pesa ni pesa yenye tulipa 10,000 tena ya mtoto. Sasa ile reference, wacha nitoe hiyo screen kwa sababu iko na namba. So hiyo 10,000 tulipa huko Clear Kenya for them now to process the case in court on behalf of nani? Nancy. So umeona namba ya huyo mtu wa Clear Kenya. Yeah, that is his number. Anyone wants to grab it, anampigia ana confirm. So tulimlipa hiyo 10,000. Na hizi zote ni pesa zangu, namlipia mpaka ana confirm. Niko na hizo voice notes, ana confirm yes, lipa. So hizi zote nimelipa total of 40,200. Mpaka wa leo sijapata hiyo pesa yangu guys, na sijaenda kwake nianze kumnini kumdai. Yeah, Swale was our security guys. In fact mimi nilimwambia tutamlipa 10K. Okay, nilimwambia tutamlipa 10K. So hapo pia bado kuna do because we needed security that day. Okay, so nivo. So this is a total amount yenye huyu mama nilitumia pesa zake Nancy. Huyo Bernard ndio ako na kesi, nilimwambia anytime anaweza kuku update huyu hapa. So hiyo ndio namba ya Bernard mwenye sasa nilipeleka kesi kwake Clear Kenya. Clear Kenya ilisha prepare all the filing. Sasa all they needed to do was confirm with Nancy and then they submit the things in court. Aliniambia anaweza nisaidia tumalize hizo vitu within one month, tutakuwa tumetoa huyo mtoto Mombasa. So, sasa kazi ilibaki side ya nani? Nancy. Sasa kucommunicate na nani? Na Bernard, kwa sababu mimi sasa nilikuwa narudi Kisumu. Hata pesa ya kurudi Kisumu hakunipatia. She never gave me anything. You understand? So mimi nikamwacha tu hivyo, nikamwacha na hizo deni zangu 40,200, nikapanda sasa tena basi kurudi. Sasa nirudi na basi, nikarudi Kisumu. Waelewa? Kisecurity mtu anajificha askari. Security mtu anajificha askari wa kudumu. Mnatoka wapi guys na hizi comments zenyu? You guys don't know shit, I swear. I wish you knew who Swale was.
But wacha ninyamaze. Yeah. But anyway, okay dear, thank you so much. Sasa nikamwambia hivyo tukamaliza. Alafu please nitumie statement na number please. Okay. I have, okay, wacha nisome hiyo screenshot hii side kwa sababu imezimwa hapo, imezibwa. Let me find it nisome huku. Aya, amesema okay, huku amesema alafu please nitumie statement na case number please. I have read what is written there. Yeah. Okay, sasa hiyo ndio akaniambia nimtumie. Aya, sasa mimi nikamwambia, I think maybe the next screenshot nikamwambia, because already nilishamwambia the previous screenshot, nilishamwambia just in this same screenshot, ukiangalia hapa juu unaona ninamwambia Bernard ndio ako na kesi. Okay, anaweza mu WhatsApp kwa hiyo namba na Bernard mwenyewe atamcontact kwa sababu nilipatia Bernard mpaka namba yake. So Bernard alienda akamcontact, waelewa? Sasa akamcontact huyu mama akamtumia hizo nini evidence, hiyo statement. Nitawaonyesha nini, nitawaonyesha hiyo screenshot ya Bernard akiongea na yeye. So finally this is the last page. Aki bado Agatha hajatuma ID yake, anani ignore, bado niko Mombasa na mgoja. So hapa sasa Bernard huyo mwenye ana process kesi kotini alikuwa anataka ID ya Agatha kwa sababu Agatha ndio koti ilikuwa inaenda kumpatia nini mtoto. So they needed ID also to submit with the e-filing. ID, alafu kaniuliza ID ya nini, alafu nikampigia simu. Sikumjibu. In fact, that day I just didn't respond because I assumed that she was already in conversation with Bernard himself. So I did not need to now talk to her about the case. Yeah. Aya. Alafu sasa I think days later sasa ndio tukaanza kuongea. I think maybe a day or two later nikishaingia nini Kisumu. Sasa ndio tukaanza tu kuongea normal sasa, kwa sababu mimi part yangu imeisha. Sasa nangoja koti imalize process and then I go back to Mombasa kuchukua mtoto kuhandover kwa nani, dadake Agatha. Waelewa, that is what I was waiting for. So guys, mimi kazi ilinipeleka Mombasa nilifanya vizuri nikamaliza. Even getting that referral from the children's office, I had to fight like a lioness. I fought so hard so that this kid can get a referral to the courts. Okay? Even getting the police station to allow us to talk, to be our mediator with the children's office, it was all Vita. Kwa hivyo, that is my evidence. Now, I'll play a few audio recordings, but before that, let me show you communication between myself and this person called Bernard. 1 minute, wacha nilete hiyo.
Ni watu 600 mnifollow. Rafu Muli ambaye watu wanifollow.
Sorry, so, nani amesema apewe follow? Maggie ama guys follow Maggie. Don Phillips.
Mimi nimesema watu wanifollow just me.
Oh, okay. Nilikuwa najenga. Oh my God, kwa nini umemute?
Tell them to follow me.
Wacheni kumute watu kotini. Unmute Dr. Valentine. Guys, hapa kotini people talk. Hakuna kumute watu. Sawa guys, koti hatumutingi watu.
Okay, so guys, ubaya ya hii number ya 0701, watu wananitumia too many messages. So I'm still struggling to find his message, that Bernard. Nimeshindwa, but nitaipata. Wacha sasa nicheze whatever. Wacha sasa nicheze audios. Sasa msikie. Okay. Aya. Naenda kuanza penye nilianza kupresent screenshots hapa juu.
Na watoto nini wanajua kila kitu, lakini hatujawaambia tuna nini, hatukutaka wa disclose the information.
Ngoja.
That's what I told the OCS was told and I told the na ni kama Tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja. Let me know way forward. Aya. Ngoja. Let me know way forward. So hapa ndio sasa, oh, let me come, wacha nikuje na kamera. Wacha nikuje na kamera, guys. Reflect. Yeah, let me finish something. I'll call you back. Nitakupigia. Yeah, niko busy kidogo. Okay, wacha nikuje na kamera sasa. Okay, so now let me remove the effects. Okay. Aya. So now this is the day that she was conned 100,000. So this is the money that she was conned, 51K and then I think 30 and then 20. Yeah, so that's the money she was conned. So sasa mtu ameniforwardia hiyo message, aka forward audio. Ni kama huyo mtu mwenye alikuwa na mcon alikuwa anamuongelesha pia. Aya, sikizeni.
Tafadhali no mpe the way forward, ndio tujue cha kufanya, kwa sababu mi nimekuwa kwa ofisi ya CCIO kutoka asubuhi unipigii. Yeah, kindly tell me the way forward.
Yeah, so that is the person, guys, that is the person who stole, who conned this person.
Tafadhali.
Na namba yake ndio hii. So mimi akaniforwardia hizi audios, ni kama huyo mtu alika, let me know the way forward. So these messages are all from that con. So that is the audio yenye nimecheza. So this person namba yake ndio hiyo mwenye alicon huyu mama hiyo do. Hii screenshot yenye niliwaonyesha. So if someone can actually help her, get that money back, mtu amsaidie tafadhali, because it was quite sad when she lost that money. So hiyo ndio namba ya huyo mtu, anajiita Judy Kihari. Namba yake ndio hiyo 0718 666 805. Yeah, hiyo ndio namba yake. Yeah. So that is the con. That is the one leaving her the voice notes. Alimdanganya kwamba anafanya kazi na sisi hapa kotini. Kumbe mtu mwenye alimtarget tu hapa akiwa ameona kwamba ako vulnerable, ako desperate, anataka mtoto wake awe safe. So the person just exploited her. Aya. So that is the oh gosh, I have to remove this for it to show. So that is the audio that I've played from the con. Sasa hii audio pia is from side ya Nancy. Aya.
Pia hivyo wasi disclose anything.
Mm. Mhm. Mm.
Yes.
So nilikwambia hiyo 50K sahii kupata ni ngumu, sijui unasemaje? Yeah. Juu jana si umeona nimecost already 100 imeenda. Yeah, this case imenicost a lot, a lot, na unajua pia transportation ya Lady J kwenda huko nilimtumia 20K.
Yes.
So it cost me a lot na sikuwa ni kitu natarajia itafika hapo and na ndio maana nilikuwa naachilia Lady J ndiye aweze kuhandle. I was not expecting it and cost all of this.
Hata wanasema ni drama queen, eh?
Na ni hao mapolisi.
Do you know what you yes, unajua askari atakunini tu, unajua due to public nini, kwa sababu wanasema na record kila kitu, wanamuonyesha tu uzuri but they are not going, you can't, hakuna vile mzee anaweza enda kuwa arrested, eh? Kesi ya assault lazima uchukue P3, huwezi, na lazima uandike statement.
Ai.
Unaandika statement, unaleta witness kwa sababu yenye ameripoti pale pia.
But si jana alikuwa huko akirekodi. Si jana alikuwa na rekodi statement.
Nini kurekodi statement, kuna kurekodi statement na kuna kuandikisha OB.
Hebu nisikie nini?
Unaona OB uki Hello?
Hebu nisikie my sister ananiambia nini? Hebu nisikie my sister ananiambiaje?
Okay, so guys, that con Sasa ameshatumiwa a total of 101,000. Tena anampigia simu the following day atume tena another 50,000, waelewa? So saa hizo venye anakuwa convince atume 50K, anajaribu kwa convince huyu mama ya kwamba mimi pia mwenye niko kwa hiyo kesi siwezi msaidia, waelewa? Ni kwamba mimi ni kiherehere, hakuna venye huyu mtu atashikwa. Na imagine at that point, sio amenitumia hiyo audio 1 something PM. A few moments later ndio huyo tushamshika. She's a very sharp girl, Han Miriam, very sharp girl. Niliona kwa audio recordings za platform yenyu Hana Miriam, watu wakiwa wananiita sharp girl. Lady J is a very sharp girl. Yeah, I am not as sharp as this con. This con is sharper than me. Oh. Sawa. Nimesikia siku hizi watu mwenye wana con mnawaita sharp girl, kwa sababu nilikuwa naharibiwa jina kule na kwamba nimeiba do. Apparently huyu mama sasa alichange story ya kwamba ni mimi nimemwibia hii do. You know, which is so wrong, guys. Msiharibu majina za watu hivyo. So ni hivyo. So that is the other audio. Let me look for the next audio. Okay. Haya ndio hii ingine. Haya.
Nasikia kutoka alitoka, hata imebidi nipigie huo bwanake saa hii saa hii. Akaniambia alitoka, simu yake ndio
Okay. Ah, sasa hiyo ni Agatha. Anasema Agatha alitoka. I don't know whether I need to finish it, but that's just her confirming that indeed Agatha ametoka. Wacha nini?
Kubeba na charger.
Aha, hakubeba charger.
Ndio hata bwanake anasema anampigia ampati. Sasa sijui alitoka bila charger aje, na pia instead afikirie vile atanunua charger ama kutaendaje jamani. Sasa juu bwanake anasema hiyo simu yake uzima ovyo ovyo.
Yeah, okay. So that one is another one, another audio. And then, of course, I'm just playing the audios because those are the things now you haven't heard.
Hello, my sister. Hi, hi, hi. Okay. So, unakumbuka juzi nilikuambia ilifaa unirefund 20K. Jana nilitumia 9000. Tena nilitumia 4,000 kulipa ule wakili, ule paralegal. Nikalipa OCS 5,000, OCS Wainuka Police Station. Sasa hizo pekee ndio expenses ya jana. Juzi nililipa PC Nyambura, nilikuonyesha nili withdraw 10,000 nikampatia. Nikalipa Swale 7,000, nilikuinform nitaleta hiyo evidence hapa. Nikalipa Agatha 4,200. So hizi evidence zote nitakuletea hapa. OCS ndio nilimpatia cash, lakini lawyer nilituma na M-Pesa, Swale nilituma na M-Pesa, Agatha nilituma na M-Pesa. Hiyo 10,000 ya PC Nyambura nili withdraw. So hao maofisa wawili pekee ndio niliwalipa cash zenye nilikuonyesha venye nili withdraw nikawapatia. So nakuomba dadangu, ukiweza hata ukiongea na marafiki wanirudishie hii pesa 30,200. Upkeep yangu ya Mombasa yote nalipiwa na watu wangu wa platform. Unaona wakinitumia ka 500 ka 1,000, hizo ndio najisaidia nazo. Kwa hivyo hizo hufai kuwa na wasiwasi, wataniweka hapa vizuri. Lakini hizi pesa zenye nimelipa, nimelipa na pesa zangu za wafanyikazi. M-Pesa yangu ukiangalia imekuwa na pesa yenye nilituma hapo kwa M-Pesa, hiyo inangoja siku ya kulipa wafanyikazi. Nalipa wafanyikazi on Monday, so hii pesa lazima irudi kwa M-Pesa yangu before Monday. Venye nilikuambia nitajaribu sana tukuchangie. Also nilikuwa nataka nikuambie pole, nini voice note ilikatwa kwa sababu kuna mtu alikuwa ananipigia. Tumemalizana sasa na hii upande wa polisi, hakuna polisi tena tutahitaji Kumlipa. Hata ukiangalia hizi ni list zetu, polisi tumewalipa tu 15,000 peke yake, so haijakuwa mbaya sana, to be honest. Na huyo lawyer alitusaidia sana jana kwa children's office. So tumetumia the least amount of money, tumetumia pesa, ukiangalia 30K haikuwa pesa mob, na nilikuwa na finya finya watu sana. So sasa part imebaki sasa haitahitaji pesa, na ikiwa inahitaji pesa yoyote nitarudi kwa watu wetu, kwa sababu already wamejua ya kwamba tutakusaidia mpaka hii kitu ishe. Sasa nitarudi kwao na watatusaidia, nitasema tu kwa platform na our people will support. Okay, so but hii 30,200 nimetoa kwa pesa zangu zote zote, dadangu, na kuomba nirudishie tu hii do ili hata mimi niwe na peace. Naona ni kama hata ile ya kwanza nilikuachia voice note, lakini haijakuja bado. Sasa niko na kawasiwasi kidogo hapo, lakini I'm hoping hakuna kitu mbaya. I'm hoping hakuna kitu mbaya.
Yeah, hapo ndio guys, hapo ndio sasa hapo ndio sasa nilikuwa nimeanza kuwa na wasiwasi na shangaa.
Aya, asante mama, asante. Bye bye.
Ha, we are paying policemen. Nina withdraw do napatia mapolisi, sirudishwi. Tunalipa watu left, right, center, sirudishwi, sirudishiwi. I got worried hapo. That's why you can hear my voice. I'm now worried. Hii pesa yangu nitaipata kweli? You know? So that's my other voice note. Another one here. Aya, sikizeni hii. Sasa hapa sijui kama, oh yeah, here. Ameniambia hapa sasa mimi sina pesa. Aki si, aki unajua niliibiwa 100K. Still sahii sina pesa. Mnaona hii? Hizi hapa. Yeah. Kwa sababu nilimwachia voice note nikimwambia tena the guy processing her case for her anahitaji 10,000. Waelewa? Okay. Aya, wacha ni play hiyo audio.
Hello Mama Njeri, habari ya asubuhi. So anyway, niko hapa kwa ofisi ya Clear Kenya, niko hapa na ofisa and anasema ya kwamba forms zinaweza ingia koti by kesho asubuhi.
I used 40 something.
However, lazima tulipe 10,000 Kenya shillings kwa hii kazi anaenda kutufanyia.
Na naenda kupigia hao watu wote wa confirm kama hizi pesa walipata.
Kwa hivyo mimi nakupigia simu ili unipatie okay ya kwamba tunaweza lipa hiyo pesa na tuendelee. If it is okay, tafadhali nitumie tu hiyo 10,000 nimlipe, ama nitakupatia details zake, unamlipa tu direct ili aanze hii kazi. Niko hapa kwa ofisi yao leo, na tukiweza fanya haraka haraka hii kesi iende kotini kesho, tafadhali. Asante, bye bye.
Aya, sasa saa hizo nimemwitisha 10K atumie huyo ofisa, I mean huyo mtu mwenye alikuwa anachukua kesi yake, ndio akanitumia hii screenshot ya hii hapa, akasema aki sina pesa, unajua niliibiwa. Hii hapa, no, sio hiyo. No, it's not even that one. It's not even that one. I think it's this one here. Yeah. Sahii mimi sina pesa aki, unajua niliibiwa 100K. Still sahii sina pesa. Sasa mimi I paid him already. So nikamlipa huyo 10K nikamwonyesha. Ndio hiyo nimeshalipa huyo Bernard. Okay? Yeah. So nikamlipa hizo 10,000. Guys, as I said, I had money on my M-Pesa. Even if you look at the M-Pesa balances, nikilipa hao watu, you can see my balances are high. You see my balance here is 129,000. I had transferred a total of 200,000 from the United Kingdom. So hii pesa nilikuwa nayo kwa M-Pesa yangu. That's why you see I was able to pay these things for her. Waelewa?
Kwa sababu I was able to pay for my accommodation, pay for my food and also pay hata hizo pesa zenye watu wangu walikuwa wananisaidia nazo. Sikupata mob. I only got money from I think two people. Mother alinisaidia na I think who else alinisaidia? I can't remember who else, but it was two people from our platform. And also Maggie alinisaidia kidogo, Maggie mwenye ako hapa juu. So upkeep yangu bado ni mimi nililipia food, transport, moving around Mombasa. It was a lot of money which I paid. Na hiyo yote najua sitawahi pata, lakini ni sawa, ni sawa for now. Aya, sasa nikambreakia down eventually, nikambreakia down, nikaongeza hiyo 10,000 ya, oh, ngoja nitoe hapa. Nikaongeza hiyo 10,000 ya nini? Ya huyo Bernard, alafu nikanini, Gasheri pia alinisaidia. Yeah. Gasheri alini, unajua Gasheri venye alisikia kwamba nime lose earnings, because the problem with going to Mombasa is that I lost over 100,000 in earnings, okay? Earnings za Tap Tap. I don't know that you guys understand. I was earning on Tap Tap, I earn, you can take clip me if you like. Enda take clip utaona. Kwa Tap Tap na earn around maybe $100 to $300 in a day, 100 to 300 depending on how good it is. So all that earnings, all those days nililose zote. Yeah. Mpaka gifters wangu wenye nilikuwa nao before niende Mombasa, wengine unajua hawajarudi tangu nirudi kutoka Mombasa. Wengine walienda kabisa. So I lost gifters as well. So hapo ndio Gasheri alisema, nilikuwa namwambia I am losing money ya Tap Tap. Ndio akasema ata nini anatumia ka kitu. Ana alinitumia 30K. At least alicompensate Tap Tap yangu kidogo. So hapa ndio, hii ndio sasa hii screenshot ni hii hapa. Hii screenshot ni hii. This one here. Yeah, this one. This is a screenshot. Yenye sasa nilimtumia everything. So I'm going to call, nikishamaliza hizo audios nitapigia each and every person on this list to confirm kama walipata hii do. Okay, all of it, each and every person. Okay, apart from huyu lawyer, hii ndio screenshot yake, kwa sababu alienda tena akaanza kunisengenya na kina FYP, na kazi ya kina FYP ni kuni analyze. Okay, so this one here, this is a screenshot sasa akiwa anani nini, anani discuss. So the money I sent this person, this one, this one, this one, 4,000, Jacqueline Mwange. Mtu anaweza mpigia simu aconfirm kama alipata hiyo do. Sawa, hiyo ndio jina yake, Jacqueline Mwange. Sawa, you can call her to find out if she got the money. Guys, my moderators will block you. If I believer, you will be blocked. Like if I am a con woman, how about we say it is none of your business? Can you mind your own business? Okay. All right. Get out of my space. Thank you very much. Mtablokiwa na hiyo kierere. I swear to God. Hizo ujinga andikeni huko nje, sio hapa. Waelewa, sio hapa kwangu. Thank you. So that is it. So this, that one is, I think I've shown you that. This screenshot here, ni nikimtumia sasa, I think it was Swale, hii ni ya Swale nafikiri, nikimtumia hiyo pesa. Yeah, hiyo ni ya Swale. Sawa. So all the, whatever the information is there. Let me look for the next audio. Yeah, that was the last audio, I think. Sawa. No. Two more audios left. Sasa hizi audios ndio zimebaki. Hizi hapa, hizi mbili nitaziplay and then I play the final audio hiyo ya chini. And then now I will call these people. Philip MCA, Philip. Philip, leo ndio umeshow up. Guys, I don't know. I feel like Philip MCA knows who stole money from this lady. I feel like you do. Philip, how come ume show up sahizi? How come moderators tunataka boxes? Maureen, drop tafadhali. Drop tu mama. Huyu Philip tunataka to come up. Guys, don't up moderators. We need those boxes. Sawa, it's court. Court ya to up moderators. Asante.
Sawa, Philip, hebu panda hapa juu. I have a feeling you are the person who stole money from this woman. Because how can you show up today of all the days? All along haujakuja. All along haujakuja. I've been live all this time since I came from Mombasa. You've never been here on my platform. Today we have exposed this number. Suddenly you show up. Because I believe there are people who have even called this number already. Yeah, hii number, Judy Kihari. So this is the number that stole money from this lady, 101,000. Yeah. And that day that Philip was here, I told you guys Philip's behavior. See, I don't trust him. And then today now he shows up. Mnaelewa? He shows up today. Yeah. So there is something about Philip and this money. Nani, Nancy, I know you're here. You need to find out who Philip is. Yeah. Dr. Valentine, anataka kuja juu. For what? Do you have something to say, Dr. Valentine? Kwa sababu ulishamutiwa, ni kama you're being rude in the comments. How come you are muted? Wacha utakuja. Okay, let me bring you up uongee. Ongea, alafu niendelee.
Sasa Lady Jacqueline,
Poa sana.
Hapana, mi sijakuwa muted, mi siongeagi vibaya, si unajua hivyo.
No, ulikuwa muted. Si ulimutiwa? Moderators, si mimi ndio niliwaambia mu unmute Dr. Valentine. Si ulimutiwa hapa nikiona?
Oh, nilisema ni hapo na
Si mimi ndio niliwaambia watu wa unmute.
Nilisema hapo mi na Kikuyu, labda ndio wali.
Okay. Okay, sawa, sawa, sawa.
Sasa Nilikuwa nataka kuuliza aje Lady Jacqueline.
Ongea basi, ongea.
Nancy ni my friend sana, na hizo vitu unaongea najua juu tulikuwa tuna share na alikuwa ananiambia hata kuna mahali ilifika akanikopa pesa. Sasa nauliza aje, huyu mama ni ukweli ameenda through a lot, na sisi ni wazazi na hana mtoto wake wa kike. Sasa tutamsaidia aje?
But unajua nini Valentine, mimi nilikuwa naenda kumsaidia mpaka apate mtoto wake. Mimi nilimpromise Nancy I'll follow the process mpaka mwisho. Okay? So mimi nilikuwa nangoja aendelee na ule officer kwa koti mpaka hiyo court process iishe, alafu ni travel niende Mombasa. Live visibility restricted. Oh, kwa sababu kuna namba kwa screen. Guys, ngojeni nitoe hii namba. Hiyo namba imeturestrictia visibility. Yeah. So mimi nilikuwa na process. Guys, mi sikuwa nimeacha Nancy. I was going to help her till the end. Until nimesikia jana ameenda kwa live ya Mali Safi akiwa anasema mimi Lady J nimemcon nini 200,000. Waelewa? Yeah.
Hiyo sijui.
Ya kwamba huyo mama mwenye amemuibia huyo sijui Judy Kiarie, ya kwamba huyo ni mtu wangu, waelewa? Ya kwamba mimi nimeenda nikamuibia pesa, unaelewa? Sasa mimi alienda kunishtaki kwa nani? Kwa Mali Safi. Okay? Alienda kunishtaki kwa Mali Safi ya kwamba nimemwibia do. So saa hizo ananishtaki kwa Mali Safi na najua vizuri ako na pesa yangu 40,200 yenye hajanirudishia. Na saa hizo ujue sijamcharge accommodation, hakunilipia accommodation, hajalipa hata transport yangu ya kurudi Kisumu, hajanilipia chochote ile, waelewa, apart from ile 20K alinipatia initially. Yeah. Yani we are now handling the case of Nancy. Nancy alienda kwa Mali Safi akasema nimemwibia 200,000. Jana usiku, usiku nikiwa nimelala, alikuwa huko anasema nimemwibia 200,000. Ya kwamba ule con mwenye alimwibia 101,000 ni mimi, waelewa? Alafu akasema ile 20K alinipatia ya fare pia hizo zote nimemwibia, waelewa? So that is why we are here. Okay.
Oh, hiyo sijui.
Aya.
Na ako wapi?
Aya.
Wako, I think ni jirani ya Magi Salon. Wanaweza kuwa pamoja. Kuja tujibu.
Yeah, they could be together, but can I finish my presentation? Ni sawa nimalize?
Yeah.
Thank you. Aya. So guys, I needed to play two last audios for you before I call in all these people I sent money to, all the people I paid.
So that we do what? Tumalize, mimi nimalize presentation yangu. Sasa yeye ndiye ata present evidence yake. Waelewa? Alafu mimi sasa nitaomba koti inirudishie tu hiyo 40,200. Iongee na Nancy anirudishie tu pesa yangu. Wanielewa? Kwa every time nilikuwa namuomba hii do, alikuwa ananiambia ati mimi ndio nijaribu kumsaidia. Nimemcall amekataa kuja. Hata alikuwa anakata simu yangu. Mimi ndio nimsaidie kunini kutafuta huyo con. Mimi Lady J nianze sasa kutafuta con mwenye amemwibia 101,000 ili nini huyo con aturudishie 101K. Imagine Yami, alafu ndio anilipe pesa zangu ya imagine huyu mama ananiambia nitafute con woman. Mimi mwenyewe nimekoniwa hapa kwa platform yangu, 20K ilienda tu hivyo. Mimi sasa niende nitafutane na con woman anirudishie 101K ili hapo ndio nilipwe pesa zangu zenye nimetumia. Hapo ndio nilifeel haki hii ni kunikosea heshima. Mimi niende nitafutane na macons. So now ameigeuza akasema kwamba ni mimi Lady J nilimcon hii do. Hii pesa yote alikoniwa, amegeuza ya kwamba ilikuwa mimi, ya kwamba huyo mtu Judy Kiari ni mtu wangu mwenye nilituma kwake amuibie 101,000 Kenya shillings. But anyway, so anyway, total amount of money yenye huyu mama ako nayo, I was paying for everything. By the way, Yami, you've just come in. I was paying for her everything, everything yenye ilifaa ilipiwe, mimi ndio nilikuwa nalipa na pesa zangu. 10,000 PC Nyambura, 7,000 Swale, 4,200 Agatha, 4,000 Lawyer, 5,000 OCS, 10,000 Clear Kenya. Hizi zote 40,200. I'm going to call each person to confirm ya kwamba niliwalipa hizi do. Ninaenda kuonesha hata M-Pesa statements. This is the money that this woman owes me that I used my own money. Haja nipatia transport ya kwenda home, haja nipatia accommodation, kwa sababu hata hiyo transport Gatwiri was supposed to support me with transport ya kurudi home. Yeye alienda akaniharibia huko, akaambia Gatwiri asinipatie pesa yoyote. Wanielewa guys? Hapo pia alienda akaribu, ni kama mimi nimetoka kwangu niende nikusaidie, tena uko na wivu na mimi ya kwamba nimepata ka Good Samaritan. Hata hii pesa Gatwiri angetulipia yote. This, I mean, Gasheri, anaitwa Gasheri. Osijui, okay, ni Gasheri. Then I've been sharing live with the wrong person. I've been sharing with the Gatwiri. I thought it was Gatwiri.
Na sheria.
Gasheri. Okay. So hii pesa to Gasheri, this is no money. Nawambia tu roho safi. Hii do Gasheri angetu nini? Angetulipia yote guys. This money I could not have used my money. Sasa yeye alienda kuniharibia kwa Gasheri, hakujua ya kwamba hata yeye anajiharibia. Maelewa? Because Gasheri told me, nilimwambia nataka hata ni buy hizi tuktuk. Yeah, akaniambia Lady J, nitakulipia hiyo deposit ya tuktuk, uende nayo Kisumu, utakumbuka kazi ulikuja ukafanya Mombasa. Ah, akaenda akaniharibia hapo, imagine. Not that my plan was to be helped na tuktuk. Tuktuk yangu already nilikuwa na plan, nilijua jinsi nitailipia. Kwa hivyo hakuna shida hapo. Shida ni all these expenses Gasheri angemlipia, angekaa tu kwa kutulia, angelipiwa zote. Aya, so these are the last audios zimebaki, hizo audio mbili zimebaki. Let me play them and then we go on.
Mama, aki nashukuru kwa kila kitu na
Okay, sorry guys, let me give you a backstory. That is now nishampatia all expenses, nikamwambia sasa narudi, natoka asubuhi kurudi Kisumu, nitarudi siku ya koti. Unaona, nimemwandikia vizuri. Sasa ananitumia audio in response.
Yani nielewe tu, si unajua nilishakoniwa hiyo pesa, hata ndio nafikiria the way forward nitafuatilia hiyo do. Ya sitakuacha, ni sawa mami, aki mimi na appreciate kwa kazi yako mzuri, najaribu the way forward nitaweza Kupata hiyo 100K. For now aki nilibaki sina kitu. Haka I appreciate you so much aki. Yeah.
Yeah.
Umefanya job poa. So hiyo siku ya koti ukifika utaniambia. So mami, yeah.
Aya. Aya. So that is what she
Let's trust in God mama, na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. So that is her response. Umesikia? Nikimwomba hiyo pesa, nikimwambia this is the total amount. I'm going now to Kisumu. So hiyo ndio message aliniachia akisema ya kwamba bado anafuatilia ile pesa yake iliibiwa 100K ili sasa anilipe mihela zangu. Okay? Nikamwambia sawa dear, all will be well. Ah, nikamwambia hapo sawa dear, all will be well. Alafu sasa ndio Rastamali, welcome darling. Alafu sasa ndio akaniachia voice note ingine.
By the meantime, ukifikia nini, ifike hiyo wakati nitakuwa nimerecover hiyo nini 100K yenye niliibiwa. So pia wewe unajua nitakushoti ka kitu hapo. Niko mbioni bado, hiyo pesa ni mingi sana, hakuna vile nitaachilia. So once I recover hiyo pesa, might maybe hata before then nitakuwa nimepata hiyo do. Ah, tuko pamoja sana mama. Nimeshinda busy leo, nimeshinda job, ilibidi niweke simu wifi less, isikuwe a lot of nini convenience kama ile siku. Kila kitu kitaenda sawa mama, hakuna kitu kitaharibika. Sawa sawa. Yeah, tuko pamoja mami, nashukuru sana.
Amesema hapo ya kwamba kila kitu kitaenda sawa, hakuna kitu kitaharibika. Mpaka akaniambia hapo tuko pamoja. And yet jana ameenda kuni accuse of wizi kwa platform ya Mali Safi. It is so wrong. So anyway, aya sasa nikishamwambia hivyo akaniachia hiyo voice note and then sasa hizi screenshots nimeshawaonyesha hapa. Hizi ni hizi hapa. Okay. Aha. Sasa ndio hiyo audio yake. Sasa nikamwambia huyo Bernard ndio ako na kesi, nilimwambia anytime anaweza kuku update. So nikamwambia huyu hapa, so save namba yake, nikamwambia hivyo. So Bernard pia niliacha nimeshampatia nini namba ya nani Nancy. So Bernard also had her number. So ni hivyo. So they were communicating with Bernard. So penye walifikana na Bernard sijui mpaka wa leo, waelewa, because I've been so busy recovering as well from the loss of earnings, guys. I lost so much when I was in Mombasa. I did not earn any money on TikTok, which is not good for us as content creators. It does not help when we don't get any earnings. Haikusaidii, inakuumiza tu. Aya, okay dear. Akasema okay dear, thank you very much. Mkiweza ona akasema hapo okay dear, thank you so much. Alafu sasa Tuesday 14th of April, alafu please nitumie, akasema alafu please nitumie statement na case number please, I have read what is written there. Aya, so Bernard sasa ndiye akani contact akaniambia ya kwamba
Philip MCA anasema umu up.
Okay, Philip MCA, that man, this Philip MCA is the one concerned with that money that is lost. Now I'm here and you guys are not taking me seriously. That is the person who has stolen from this woman. Now I'm here to roho safi. Sawa, because it is not possible that siku yenye tuna deal na hii kesi ndio ana show up. This is the con. Okay? Ni kama kuna watu wake. Yeah. Panda juu MCA. This is the con, guys. This is the con. Na imagine hata yeye alikuwa anaongea na huyu mama kwa WhatsApp. Imagine anamwongelesha huko kwa WhatsApp. Hata venye alipata namba yake sijui. Ni kama alienda kwa inbox yake akanini aka communicate na yeye. Sasa walikuwa wana communicate kwa WhatsApp. Those are the people who conned you money. It's very, very obvious. Ndio huyu anakuja. This is the con and I'm gonna stick with that. Hebu acha kuja aongee. And I'm gonna stick with that.
Lady J,
Yeah.
don't call me that name again, okay?
No. But how can you show up?
Please.
No. Philip, how can you show up today of all the days?
Please, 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 please,
Umetoka wapi leo?
please, please, Lady J, please, heshima, usiniite jina kama hiyo tena.
Umetoka wapi leo?
Unajua ukisema mimi niliiba pesa, oh, ulikuwa hapo nikiiba pesa surely.
Unajua
Huyu mama alisema Philip.
Nataka watu wasikize hii story from the start venye ilianza.
Aya, ongea, ongea basi, ongea.
Unajua ukianza kujaji Yeah,
Aliniambia ulikuwa unamwongelesha kwa WhatsApp. Ulikuwa unamwongelesha WhatsApp.
ukianza kujaji mtu na unajaji tu mtu, unajaji mtu ati conman. Unajua hiyo ni kitu ingine mbaya sana.
Philip, you know the person who took money from this woman.
Wewe ndio Nataka watu wasikize na nataka usikize tu hii story. Tukiongea story ya huyo mama, ukienda Mombasa, si ulienda peke yako?
Achana na Mombasa. Nasema hii do, achana na Mombasa. Mombasa ni different.
Nataka nifike nataka nifike kwa Nataka nifike nataka
Expenses zangu ni tofauti. Waelewa? This money, Philip, hii do.
Sikiza kwanza Lady J, nisikize, nisikize.
This person. This money is what we are talking about.
Nisikize. Nisikize.
Achana na Mombasa. Hiyo do ndio tunaongelea.
Nisikize kwanza. Nataka unisikize. Juu kuna watu
Yeye ndiye aliniambia hao watu wako Nairobi. Philip, you
Wewe umetafutwa na simu the whole day, ulikuwa ufike police station asubuhi, simu hujachukua, hujampigia mwenye amekutuma kazi, baadaye unasema mwenye ametumiwa.
Shakahola, who are you? Stupid piece of takataka, kwenda kabisa. Kuja na account ingine guok. Aya, tuendelee.
Mambo ya watoto hapa. So nilikuwa nimempeleka huko sasa niweze kuconcentrate na kazi.
Naelewa.
Eh, spy aniambia nanilipia nini wifi ama nini ama yeye ndiye alinifungulia hii account.
Yeah, ndio nataka nirudi ndio tuangalie the way forward. So far mmefika wapi?
Umbwa yeye.
So far tulikuwa nini, unajua kuwa unashika simu ndio maana nikanini tukakuwa tume hold on, eh?
Juu nilikuwa kazi.
So nikamwambia uko kazi na nikaonyesha umeniambia uko kazi.
Yeah. Yeah, niko kazi sahii sasa ndio at least ninaweza kupitia pale niangalie the way forward.
Sasa si nini basi ndio tu nini tuondoke mapema juu si unaona tena kulala huku ni it's very expensive, eh?
Sahii mko wapi haswa?
Tuko kwa nini the county commander's office.
Mombasa.
CCIO, yes.
Upande wa Central ama huko Inuka ama mko police station gani?
Hatuko police station. Unaona county director? Nini unaona urban?
Urban.
Urban, urban ndio nini ofisi ya CCIO iko.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, wacha kwanza niende nijipange.
So sisi ni kwenda tu kunini kuchukua tukiende, tukiondoka, hatuendi kuripoti police station yoyote ya Mombasa. Kwa sababu hata OCS Inuka ako informed, anajua.
Okay. Kwa hivyo already mmempigia.
So tukinini pale wale master tunafaa kwenda na wao, one of them anafaa kuwa wa pale Inuka, tuna Inuka kwa sababu yeye ndiye anajua boma mahali iko.
Na Dede Jacqueline anajua hii story ama hawajakwambia Dede Jacqueline aripoti?
Hapana. Hapana, nini what Lady Jacqueline ameripoti, kwa sababu niliuliza jana. Aliripoti amepigwa.
That one I did live on TikTok. Live on TikTok. Mnanielewa? Reporting ya kwamba nimepigwa, I did it live on TikTok. Mnaona? Hata ile ku stream accident mpaka polisi akachukua simu yangu ilifanyika live on TikTok. Yenye anasema police officer wanasema ati na record kila kitu. These cons were here watching everything I'm doing and then communicating with Nancy as if they are getting communication direct from the station. Mnanielewa? Haya, tuendelee.
Na alikuwa anataka yule mzee akuwa arrested. So Lady Jacqueline ako na her own interest. Yeye anasema ameripoti alipigwa, aliraruliwa nguo.
So assault, kesi yenye iko pale ni assault.
Na sijana alikuwa hapo na polisi mwenye alikuwa na
Alafu na watoto nini wanajua kila kitu, lakini hatujawaambia tuna nini, hatukutaka wa disclose the information. That's what I told the OCS was told and I told na nikamwambia pia hivyo wasi disclose anything. Yes.
Okay,
So nilikwambia hiyo 50K sahi kupata ni ngumu, sijui unasemaje?
Don, nipe box yako. Don, I need your box.
Yeah. Juu jana si umeona nimecost already 100 imeenda.
Wale.
Yeah, this case imenicost a lot, a lot, na unajua pia transportation ya Lady J kwenda huko nilimtumia 20K.
Yes.
So it's cost me a lot na sikuwa ni kitu natarajia itafika hapo and na ndio maana nilikuwa naachilia Lady J ndiye aweze kuhandle. I was not expecting it and cost all of this.
I know.
Hata wanasema ni drama queen, eh?
Nani hao mapolisi?
Do you know what you yes, unajua askari atakunini tu, unajua due to public nini, kwa sababu wanasema na record kila kitu, wanamuonyesha tu uzuri but they are not going, you can't, hakuna vile mzee anaweza enda kuwa arrested, eh? Kesi ya assault lazima uchukue P3, huwezi, na lazima uandike statement.
Ai.
Unaandika statement una
Hawa watu wanampima akili kwa sababu P3 tulichukua pamoja live on TikTok. Malkia, anyone who was there, tukaenda posi pamoja live on TikTok.
Mpaka tukaenda usi pamoja. Basi ulikuwa simili hapo.
Hizi vitu zote statement tuliandika pamoja live on TikTok.
Yep.
Everything we did live on TikTok. Hao watu wakarudi nyuma ya tent wanamcon na upuzi.
Kila kitu.
Si ulikuwa Lantana? Tulikuwa hosi mpaka Swale anajaribu.
Hata ukiangalia simu wakati Swale alifika tulikuwa hapa live.
Ulikuwa hapo live kwa TikTok.
Yeah.
You know? Ah, no. This is so wrong, guys. Ah, wacha nimalize hiyo
Ungrateful people.
Hata witness kwa sababu yenye ameripoti pale pia.
But sijana alikuwa huko akirekodi. Sijana alikuwa na rekodi statement.
Hata huyu mama sasa
Nini kurekodi statement, kuna kurekodi statement na kuna kuandikisha OB.
Hebu nisikie nini?
Unaona OB uki Hello?
Hebu nisikie my sister ananiambia nini? Hebu nisikie my sister ananiambiaje?
Of course. Haya, sasa ameshagundua ya kwamba hawa watu wanampima. Sasa anatoka kwa call anasema hebu nisikie masista ananiambiaje. Nancy pia aligundua ya kwamba ni amekoniwa. At that point you can hear from her questioning. Waelewa? Nancy
Kwani alitoa pesa tena Lady J?
Aliibiwa 101,000.
Alitoa pesa tena?
101,000. Sasa hii audio wamerudi kuchukua another 50K, ndio akasema sasa hana.
Guy.
Waelewa? I think at that point sasa akagundua, ah, ama naibiwa.
Yeah.
Kwa sababu mimi siwezi muitisha pesa kama hizo for what? 50,000 ya nini?
Na mwenye alitoa pesa ni nani yako hapa?
30,000 ya nini? Si ndio hii? Si ndio huyu?
Ni Philip MC ama ni
Huyu MCA knows the person.
Guy.
That it is a group of cons. MCA knows who it is.
Atu
I'm insisting on that MCA.
kama anamjua yeye tu oh my God, 30,000,
Huyu ndio jina ya huyo mtu
Lady J.
20,000.
Judy Kihari, namba ndio hiyo.
Unmute, ni unmute. Ni unmute Lady J.
That is the person. Ati auko unmuted, ongea, ongea.
Ni unmute. Nisikize kidogo.
Uko unmuted.
Nataka kuingia job na uzuri ya M-Pesa namba ikiwa imetumwa pesa, unajua tunaweza ongea mambo yote, lakini pesa ikiwa imetumwa siku hizi mtu anapatikana tu na namba ilitumwa M-Pesa, masaa ilitumwa, ilikuwa wapi, ilikuwa na nani.
Ah, ndio hii, ndio hii.
Follow up by DCI, utapata tu hiyo namba nani.
I can't, I can't. I am old money.
Sasa
Sikiza, mimi siwezi fuatilia hizi vitu. Huyu mama kuna pesa yangu 40,200. I just need my money paid and then maybe akinipa hiyo kazi naweza fuatilia. But mimi I'm not in the business of tracking cons. That's not my job. I'm a content creator. Hiyo si kazi yangu. Anda, mi nataka tu hii story ishe, nipatiwe pesa zangu niende zangu.
Wa na sisi tulikuwa tunapata shida huku while we were while we were struggling, tunajua huku Mombasa.
We were going through hell, Swale. I nearly got killed. Karibu ni uwawe. Mimi karibu ni uwawe. Wala, yes, I'm a streamer, guys.
Jua ilitupiga huku na huku haki umama.
Nitafocus na kufuata con ama nitafocus na my own life.
Kwa
Mimi all I offered to help Nancy with was story ya mtoto.
wapo.
Story ya mtoto sio tena naturudishwa huku, umeshachukua pesa umepatia watu, tena ni mimi niende ni try ni track. That is not fair.
Sawa, mimi niko job eh.
Na alafu ukajua anasema anasema
Ukisikia venye anaongea Swale, sikiza venye anaongea, sikiza venye anaongea.
hebu nisikie.
Sasa nikishamwambia kwamba we need this money because kuna pesa yako bado iko hapa yenye inafaa akulipe bado, she was to pay you 10,000, you provided security, bado do yako iko hapa. Haya, ananiambia sasa, sikiza, ona.
Of course.
By the meantime kifikia nini, ifike hiyo wakati nitakuwa nimerecover hiyo nini 100K yenye niliibiwa. So pia wewe unajua nitakushoti ka kitu hapo. Niko mbioni bado, hiyo pesa ni mingi sana, hakuna vile nitaachilia. So once I recover hiyo pesa, might maybe hata before then nitakuwa nimepata hiyo do. Ah, tuko pamoja sana mama. Nimeshinda busy leo, nimeshinda job, ilibidi niweke simu wifi less, isikuwe a lot of nini convenience kama ile siku. Kila kitu kitaenda sawa mama, hakuna kitu kitaharibika. Sawa sawa. Ya, tuko pamoja mami, nashukuru sana.
Haya, umesikia hiyo audio? Anasema ya kwamba lazima arecover hiyo pesa yake iliibiwa, ndio sasa anipatie expenses hizo pesa zenye nililipa kote kote.
Ai, atuletee. No, kwani si tulimtuma atume pesa? Na Lady Jacqueline, you warned this woman hapa kwa live. Ukamwambia be aware na hawa watu wa kukoni, manake kuna watu watakufuata inbox.
Hapa kwa page yetu macons wameishi hapa, ndio page yetu.
You warned this woman here.
On this page hata saizi kuna already con men and con women, utapata wamesha inbox huyu Maggie. Maggie, enda tu kwa filtered messages utawapata. I'm telling you guys, there are so many cons on this page because there's a lot of money that moves through our platform. Hapa ndio mchango inafanyika more than anywhere else on TikTok. We are always changaring. Sisi ni wa michango. So cons wangu wamekaa hapa hivi wanangoja. So guys, and I always warn people how this woman would have gone behind my back even before confirming with me. Mimi ndiye amenituma kazi, aja confirm hata na mimi yeah, aja confirm hata na mimi, ameshatuma 51K. Saa hizo bado niko hoteli, sijatoka hata kwa bed. Already ashatumia stranger 51,000.
Eh, hata kulala vizuri hatulali.
Swale alianza kutuma pesa.
Hiki mbele na ulimuona hapa biwe.
Imagine Swale alianza kutuma pesa asubuhi saa 2. Ona hiyo screenshot ya kwanza, saa 2 asubuhi 8:14 am ashatuma, na sisi tuna struggle.
Na sisi huku tuna struggle huku hatulali. Na sisi huku tulikuwa tuna struggle.
Swale, ukiona venye nilikuwa naishi, if even my own fans venye waliona hoteli penye naishi walisema, "Lady J, that place sio level yako."
Guy.
Waliniambia hapa kwa live. I sacrificed. I swear I go to Mombasa a lot. Sijaishi place kama ile. The place was good, no offense, Swale, but it was not the level that I'm accustomed to. I swear to God, I'm saying the yeah.
Yeah, kabisa joto, makelele, barabarani
DJ,
Uh-huh.
makelele.
acha mimi niingie job. Mwenye alikula pesa yao mama atapatikana tu. Atapatikana. Na unajua kula pesa ya mtu atapatikana,
No, but umeona, wacha kusema atapatikana. Philip MCA, umeona hiyo namba, wewe anza kazi ya kumtafuta. Umeona hiyo namba, kwa sababu you're one of the people wenye walikuwa unamwongelesha kwa WhatsApp.
atapatikana, atapatikana, atapatikana,
Chukua hiyo namba, wacha nikupatie tena.
atapatikana.
Anza kazi, usituambie atapatikana. Atapatikana aje? Hiyo ndio namba. Chukua screenshot, Philip. Chukua screenshot. Chukua screenshot, Philip. Now. Hakuna story atapatikana
Unajua uzuri ni pesa cash ndio mbaya, lakini M-Pesa imeenda kwa simu ya mtu. Hii mambo yote itakuja tena wazi hapa hapa.
hapo sasa. Bora tu ufuatilie, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unaongelesha Nancy kwa WhatsApp.
Poa, sawa. Ah, acha mimi niingie job.
So, yeah. Haya, asante. Asante Philip.
Eh, unajua saa zingine mtu anaweza kufikiria vitu zenye ni kama unaweza, unajua vitu kama hizo, mtu akianza kusema na kushuku, unajua Lady J ni mbaya by the way.
Asante.
Ni mbaya.
No, no, no. Mimi bado nakushuku Philip.
Yeah.
I'm sorry.
Ah, ah, unajua wewe si askari unashuku mtu. Askari ndiye anafaa kushuku mtu aseme na kushuku ama eh?
Guys, chukueni recording. So, aha, uko wapi saizi?
Haya.
Uko wapi?
Yes?
Uko wapi?
Niko job, niko job.
Job wapi?
Nairobi.
Guys, did you take a screen recording of that? Uko Nairobi? Pande gani?
Niko job.
Pande gani Nairobi?
Lady J?
We, unataka kuvie MCA ya wapi?
Utaniuliza ndakwambia.
Thank you, thank you.
Tuambie hapa na sisi ndio tutarusha kura.
Guys, anyone who got that, just send it to my WhatsApp. My WhatsApp is 0701 900 990. Send it to my WhatsApp, guys. Thank you so much. Tuendelee. Philip, unaweza anguka uende job. Enda basi. Ama unataka kuongea bado?
Ah, nimeshamaliza. Sasa mambo mingi tuachane nayo hiyo pesa itapatikana, tutatafuta tu hiyo namba iko pale DCI.
Okay. Guy ametolewa.
Kwa hivyo huyu pia alikuwa anamuongelesha kwa WhatsApp, alikuwa anamwambia nini kwa WhatsApp?
It's what we want to know.
What was he telling?
He's not a policeman. He's a con. That guy is a con man. I'm telling you guys the truth.
Sasa alikuwa anajifanya polisi.
Trust me. Hata venye amekuja, did you see his body language kwa kamera?
Anafanya polisi.
Hello. Yeah, tonade. Oh, donjo maber. We atiek gimoro agochoni back. Ah, yeah, thank you. Yeah. So guys, did you see the body language of that guy? Yes, you anaweza kuwa polisi, but ni con. Guys, some of these policemen are the biggest cons. Makadara is a policeman. Makadara, mnamjua? He knows where that money went. Anajua. Guys, anyone who has that recording nitumie kwa WhatsApp. Sawa, nitashukuru. 0701900990. Nitashukuru. Okay, so Nivo, that is the end of my presentation. The only thing I need to do now is to confirm. Thank you so much. Is to confirm ya kwamba hii do yote nililipa hao watu. Hii pesa yenye nilipatia Nancy, the total amount. Swale, hii ndio namba nini yenye let me start with Swale. Okay, so this is the list I'm confirming hii yote, hii list yote. Na ujue ya Swale hiyo 7K ikija, I still owe Swale some money that bado nitamtumia. Because ideally ilifaa tumpatie 10,000. Hatujampatia zote.
Maji.
So, yeah, out of that,
Na venye nimesota sota hivi na yeye like seriously.
I know. Yeah. So hapa nitaanza na PC Nyambura. Wacha nianze na PC Nyambura, hiyo ya kwanza. So PC Nyambura. Okay, PC Nyambura. Na zote nilimtumia. PC Nyambura ndio hii. Yeah. So PC Nyambura, it was a withdrawal. We withdrew. Ndio hii. Let me share it and then I'll also whatever, I'll also call her to confirm. So, but I'll call her huyo mama akiwa hapa ideally to confirm. Haikuwa ya hoteli, ilikuwa ya security. Kate Njogu is another one. Aya, so this is the money that I withdrew. 10,000 from my M-Pesa. Nikampatia PC Nyambura 10,000 Kenya shillings. Mpaka nikampatia namba ya PC Nyambura, nikamwambia call her, confirm ya kwamba ashalipwa. Unaona namba ya PC ndio huyo, nikampatia. Okay? Sawa. Yeah. So that is it. Yeah. So that's 10,000. That's this one here. And anyone mwenye amegrab your number, you can always call PC Nyambura and confirm with her that I gave her 10,000 and then I gave her another 5,000. Hii 5,000 ya OCS pia ni mimi nilipatia PC Nyambura. Okay, number 5 na number 1 nilipatia PC Nyambura. Both of them. Let me call PC Nyambura and then I confirm for you guys on phone. Nyambura ya Mwanamisi Nyambura. Aya, ndio huyo nampigia. Air Force One. Air Force One, welcome. Nipatie kwa air flying jet ukiwa nayo ya. Usiniache hivyo. Hello PC Nyambura, how are you? Yeah, huyu ni Lady Jacqueline. Nilikuwa hapo nikifuatilia story ya mtoto. Unakumbuka siku ile? Yeah. Nilikuwa nataka tu confirm Yeah, how much money nilikupatia total ya kwanza na hiyo ya pili? Ameogopa kuconfirm. Guys, ameniweka kwa nini hold. Jesus.
It is okay. Si ushaonyesha withdrawal hapo. It is okay.
Yeah.
We were there.
Nafikiri kwa sababu ni polisi ameogopa guys.
Pisi Nyambura ulikuwa naye.
Kwa sababu ni polisi ameogopa. So nilimpatia 10,000 alafu 5,000.
Yeah. Hata hiyo sijui nini.
Yeah. As Philip ampigi ameogopa, mapolisi wameogopa. Aya, 4200 Agatha ndio hii. 4200 Agatha ndio hii. Okay, nilishaonyesha. Nafikiri ni hiyo. Unaona Agatha 3000 alafu 1200 Agatha. Sawa. Hiyo ni hivyo. And then ngoja ingine sijaonyesha. Aya. I'm just confirming the money that this woman owes me. So if you're taking a case, nitakuja anipatie tu hizo do. Thank you. But mimi si, I don't have a problem with her though. But even now, I still believe there is a misunderstanding because si hata siwezi amini. The way I worked for Nani Nancy, I can't, bado siwezi amini. I still cannot believe it. Ya kwamba nani ya kwamba nimeiba, hata siwezi amini bado. Aya, so guys, so the next one yenye nita confirm, aya, hiyo nisha confirm. So which one else to confirm? Oh gosh, nimejiweka kwa dustbin guys. Nimejiweka kwa dustbin. Jesus. Jesus. Aya, so wait a minute, wait. So Lion, imekufurahisha. Madui zangu watacheka kwa comment section, mtawaona. Guys, hata huyu Sahu kumbe wangadui, Sahu koma. So I've already confirmed 10,000, yeah, 4,200 na 5,000. Hizo zote nimeconfirm. Sasa nita confirm Swale 7,000, even though Swale bado tuko na pesa zake guys. Swale 7,000. Swale, aya ndio hiyo 7,000 nilitumia tuma na World Remit. Nilitumia na Tap Tap Send.
Ndio hiyo hapo.
Tap Tap Send.
Nilipata message. Si hapa swali Abdulaziz Awaza.
Yeah, exactly. 7,000, 7,000. Sijui kama mnaona. Ndio hiyo hapo line ya tano kutoka chini, ya tano kutoka chini mtaona 7,000. Sasa hiyo na ilitumwa na Jacqueline Ombewa na tarehe ni, wacha niwaambie tarehe. The screenshot is so not so visible. Yeah, to confirm ya kwamba yes, hizi zote nilipeana guys. I'm not lying. Yeah, tarehe ni tarehe. Oh, thank you so much Air Force One. Thank you. Yeah, tarehe 8 mwezi wa 4, tarehe 8 mwezi wa 4 na nilitumia Swale. Sawa. So hiyo ni Swale nimesha check. Okay, let me see if I can wacha nirudi kwa hii list. Hapana, hii ni list ya kwanza, hii ni before I paid the guy. Okay, so nisha confirm Pisi Nyambura, Swale, Agatha nisha confirm. Sasa wacha ni confirm lawyer. OCS nisha confirm. So imebaki lawyer na Clear Kenya. Sasa tu confirm lawyer. No, si lawyer. Ni huyu actually ni time waster TikTok. Analyzer wa TikTok. Ni analyzer guys, si lawyer. Huyo anaitwa Jashli, sijui anaitwa Jashli. Ni analyzer. Pigia Agatha, sipigie Agatha for what? Koma. Si nimeonyesha M-Pesa message. Tupigie Agatha. Kelele ndio mtaacha. Wapi lawyer, lawyer Bonoko? Ah, ndio huyo. Ah, sio huyo, huyo ni Bernard. Lawyer Bonoko. Ah, ndio huyo. Aya. Sasa hiyo ndio lawyer. Oh, wacha ni nini? Niende big screen. Kwa nini siko big screen? Ama nini imefanyika? Mtu mmoja akuja juu guys. I think Big Mama kuja juu. Ah, hivyo. Thank you. Aya. So that is now 4,000 nilitumia huyo Jacqueline Mwange. Aya, nimetoa 4,000. Sasa hiyo nimesha confirm. I'm very clean. Wanga watu wananibia jina for nothing. Kwa sababu ya chuki. But guys, mimi ndio niko na TikTok sibanduki. Siendi kokote. Thank you. Aya, nisha confirm sasa PC number 1, number 2, number 3, number 4.
Number 5 pia nimeconfirm. Sasa yenye mabaki ni number 6, Clear Kenya 10,000 ni hii hapa. Imagine lazima watanilipa Malkia. Aya, Clear Kenya 10,000. Bernard Ochilo, na hiyo ndio namba yake. Well, analyzers, I hope mme grab hizo namba zote, mtaanza kazi yenyu. So ni hivyo. So that one 10,000. So that is a total of 40,200, my money that I'm asking kindly. Mimi nakuja kwa moyo wa unyenyekevu, naomba tafadhali, Nancy, nirudishie pesa zangu. I am actually traveling to Mombasa shortly. I may actually check in the office to find out how the case went, but I need my money back. Tafadhali, sijalipisha chakula, sijalipisha place pa kulala, hata hii kazi sijalipisha. Nilifanya kazi ya bure kama mama, kama Nancy. Nancy, najua uko hapo. Tafadhali nilipe pesa zangu na kuomba. Thank you. Guys, chukueni mic sasa, nimemaliza. Nilipe pesa zangu. Usiniharibie jina, nilipe tu pesa zangu. Asante. Aya, chukueni mic. Nani? Queen Super chukua mic, Magi chukua mic, nimemaliza. Judge ni kama amelala. Amelala kabisa. Judge amelala. Yeah, judge najua amelala. Mkunjufu. Mkunjufu.
Wakurudishie kwa moyo mkunjufu.
Mkunjufu. Oh, Kiswahili ndio hakuna mami. Nikusema tu hiyo yenye nimeona yenye imekuja tu kwa kichwa ndio wanga nasema.
Ah, they should give back that.
Alafu najaribu kuona kama, oh sorry guys, Tabi, haki nime invite watu wengine just to jaza the boxes guys. Jazeni tu hizo boxes if you don't mind ili tumalize hii kesi. Mkunjufu. Aya, so Maggie chukua mic please. Maggie chukua mic. Ukweli guys, poa sana.
DJ, mambo, mko poa?
Niko poa.
Umejaribu kupigia Nancy? Juu hatuko na yeye, hatujui kwake.
Nimejaribu sana. Nimejaribu sana kumpigia ashiki. Ashiki. Yeah.
Juu mi ningetaka pia yeye akuje at least asikie na aongee, si unaelewa?
Ashiki simu. Yeah.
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 Acha nijaribu, acha niende chai dakika moja nijaribu kumuongelesha WhatsApp nione kama atakuja, sawa?
Unadhani unaweza muongelesha? Yeah. Thank you. Thank you so much. Asante mami. This lady right here, Maggie, hey, she's a good lady. You know, she's a good lady. Na mimi sina shida na Nancy. I don't have any problem. Ni hiyo shida ya sasa ninaanikwa kwa maneno za kijinga, maneno za uongo. Guys, najua kenye mnafanya, mnajaribu kuniharibia platform, mnajaribu kuscare watu away from me ili watu wadhani, oh, mimi nimeiba sijui pesa ngapi. Guys, those things won't work because I will debunk them with the truth. Nimeona kwa blogs all over, Lady Jacqueline Con nini, sijui Lady Jacqueline Con sijui what. Nimeona kwa blogs, bloggers wanga wanakuwa excited kama nadhalilishwa, kama naangushwa chini. The blogs love it. Yeah, they love it. But guess what? Mimi ndio niko, mimi ndio mama lao hii TikTok. Siendi popote. Sawa? Mimi ndio mama lao. Okay? Hizo blogs mta make because again lazima mblog, mpende msipende, but mimi ndio mama lao. Analyzers, kazi ni kazi kwenyu. Okay? And I still insist, I have nothing against Nancy. The issue I have with her ni hii kitu alifanya jana. Anangoja nikishalala, anapanda platform ingine kuniharibia jina. What she could have done was maybe come when I was live on my platform and challenged me direct, akaniambia, Lady J, umenibia do, umenibia do, waelewa? Alafu to deal na hii issue that way. Lakini kuenda nyuma ya tent, anaona nimeshaenda kulala, nimeshamaliza live, nimeenda, alafu sasa ndio Not right, si poa hata kidogo, si poa.
Lady J, na akikuja boye aki msimuattack.
Hakuna mtu atamuattack, hakuna mtu atamuattack.
Akikuja please tu muunderstand. Si unajua tu bado ako na stress juu do kama hiyo kupotea ni mob. Si ndio?
Ah, mimi namuelewa, hakuna shida.
Ni sawa. Acha nimemchat, acha nione kama atakuja kama yuko busy.
Sawa sawa, mtu ameni message. Okay, sawa. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Wow, thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Yeah. Oh my God, asante. Asante rafiki, thank you. Mtu tu ameni message hapa, ameni encourage kiasi because this thing, all these things, they don't even make sense. Queen Super ako hapo kwa guest. Maureen, wacha ni kudrop dear, pole mama. Wacha nimrudishe huyu Queen Super hapa juu kwa sababu yeye pia anahusika na hii kesi. Okay. Guys, tunangoja nini? Tunangoja kuje. Wacha niweke mziki as we wait. Oh, some nice coming music. Not easy. Oh. Malkia hata pengine anajua nitaweka mziki gani.
Looking for an online STCW training course?
Oh, Malkia yuko hapa juu. My new favorite. Naweka my new favorite. Siku ile nilikuwa naimba na watu 50. Leo niko na watu 580. Maybe niimbe. Malkia niimbe, atasema no. Malkia, should I sing?
Sio saa hii Queen Aki, sio saa hii, baadaye jamani.
Hawa watu wanajua siwezi imba. They want me to.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.